Na mtazamaji, baada ya misururu ya mikutano ya Azimio iliyoweza kufanyika jijini Nairobi katika viwanja vya Kamukunji, Jacaranda na Kibera, sasa Azimio la Umoja siku ya leo imetangaza ya kuwa mkutano wao ujao utakuwa mkutano mkubwa sana ambao utaweza kufanyika nyumbani kwake Rigathi GACHAGUA, ambapo ni Mlima Kenya au MountKenya. Ujumbe wa upinzani ukiongozwa na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni umetangaza azma yao ya kwenda eneo la Mlima Kenya katika juhudi za kushinikiza serikali kutimiza matakwa yao kuhusu hali ya uchumi wa nchi. Katika kikao na wajumbe wa chama cha Jubilee kutoka kaunti ya Nyandarua, Kioni alisisitiza kuwa lengo kuu la mkutano wa Mlima Kenya litakuwa kuwashurutisha Wakenya kudai uwajibikaji kutoka kwa serikali inayoongozwa na Rais William Ruto. Kioni aliendelea kusema kuwa serikali mpya haikuwa ikitekeleza viwango vilivyowekwa na Wakenya waliowachagua na kwamba ni jukumu la upinzani kurekebisha hili. Kioni alisema kuwa mikutano hiyo ya hadhara hatimaye itafanyika katika kaunti zote kama njia ya kuwahusisha wananchi. Inaonekana Wakenya wamekuwa na majibu yanayokinzana kwa madai ya Kioni kutokana na ukweli kwamba eneo la Mlima Kenya lilikuwa mojawapo ya maeneo yaliyompigia kura nyingi Rais Ruto katika uchaguzi wa Agosti. Azimio la Umoja sasa imepanga kuandaa maandamano katika kaunti nyingi nchini Kenya, kwa sasa kukilenga kaunti ya Nairobi. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na uamuzi wa Azimio wa kutaka kuelekea Mlima Kenya kwa maandamano yao au kuendeleza misururu yao ya maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza? Na kuachia uwanja huu wa maoni ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.